Yaani kama mtu aliyopuliza bangi akisema pale pana maji naenda kuogelea, kumbe pana mawe. Ndio sasa masaa 72. Sasa sisi tunataka tuwaambie nyinyi, mmemfungia huyo Mudathir, sawa eh? Mmemfungia Mudathir, mnafikiria kwamba sisi tutatetereka hiyo tarehe 3 ili kuwapa mwanya hao mikia wenu. Sisi hamjatukomesha bado, sisi hamjatukomesha bado. Huo uhuni mlioufanya na huo upuuzi mliofanya kufanya hivyo vitu vyenu vya kiuni kiuni, mkasubiri karibu na dabi mnambandika mtu miaka, si ndio? Sema ni mwalimu mlimwacha anacheza, kacheza dabi mpaka kamaliza, kuna mechi kacheza mpaka kamali imepita, mpaka dabi inapita, kuna masiku kibao karibu kwa siku ngapi sijui, mpaka kamaliza dabi ndo tunasikia sema ni mwalimu tena kwa kelele ndo anafungiwa, lakini ukitaka muache. Sisi vizuri. Tumeona mechi ilikuwa Simba acheze tarehe 18, akaja kuomba acheze tarehe 19 kati ya Mkwala kwamba bwana, mimi kama mutaki kucheza tarehe 19, mimi itakuwa kombe la nani la Muungano sitashiriki. Nyinyi mkahofia, mkaogopa, mkamkubalia Simba. Hayo sio kwamba tuyajui. Nyinyi mmekaa hapo kwa kuongoza mpira, basi muongoze mpira kwa sheria na kanuni na taratibu, sio muongoze sheria ambazo mnazo wenyewe mmezikalia kwenye mifuko, mnakuja na akili ambazo zipo kichwani kwenu kila mmoja. Hiyo ni makosa. Sisi mwangalieni tu, mtaingia kwenye mfumo sio muda mrefu. Nyinyi mtaingia kwenye mfumo masaa 72, sio muda sio mrefu, mtaingia tu kwenye mfumo, na mkishaingia kwenye mfumo, ili jambo itakuwa ekaeka, hili jambo itakuwa ekaeka na itakuwa jambo ambalo tutakuja kutafutana, ambalo sio la msingi, nalo nataka kukuambia sasa. Kitu ambacho kilichokuwepo, sisi sawa, kashafungiwa mchezaji wetu, kashafungiwa nani huyu Mudathir, haina mbaya. Wanayanga, mimi ninachotaka kuambia hilo limeshotokea. Sasa twende tupeleke moto kwenye dabi. Twende tupeleke moto kwenye dabi.
Ndio.
Wao walichokifanya kule Zanzibar, sisi sio kwamba tukiwezi. Siku hiyo tutauana pale pale usiku kwa Mkapa.
Kilinge kwayo tena.
Wewe chukua maneno yangu haya, shehe. Chukua maneno yangu. Siku hiyo tutauana pale pale kwa Mkapa usiku. Yaani pale Yanga na Simba tutauana kweli. Walichokifanya wao kile Zanzibar, kufanya uhuni kama ule, kuja kumwagia nyasi hadharani, na wakaja wakamwagia maji hadharani, wakamwagia madawa hadharani mpaka nyasi zimeungua. Hawajafanywa kitu chochote, wakapita mlango ambao wanayepita VIP, wanayepita viongozi wakubwa wa serikali, wamefunguliwa uwanja ule, wamepewa mifunguo, sijui wamefanya nini, vitu vya ajabu ajabu. Hawataki kusema tu, mpaka matundu wametoboa hao. Sasa wanayanga na sisi uhuni ule sio kwamba tuwezi. Hii ya ule mwana awile munu.
Ule mundu.
Yani ya ule mwana awile munu. Hii hamna kurudi nyuma. Wanayanga ninachowaambia, hii tarehe 3, kabla haijafika tarehe 3, wao wanalinda uwanja na sisi tunalinda uwanja.
Ngoma draw.
Wao wanamimina hadharani na sisi maji tunamimina hadharani. Tutauana pale pale. Kuna mipango mnataka kuzuia funguo. Sasa zuieni funguo, mweke vyumba hiyo madawa, mweke vitu vyenu vya kiuni kiuni, sio kwamba sisi hatujui. Sisi tunaelewa vizuri. Kuna mipango wanataka kuzuia funguo. Sasa sisi sio kutuzuia funguo. Kuna mipango yenu mmeshapanga tayari ya kiuni kiuni, wamepanga tayari kiuni kiuni na bodi zao za ligi. Wamepanga mipango yao ya kiuni. Tumeshaijua. Tumeshaijua hiyo mipango yenu uliopanga ya kihuni. Hizo funguo sasa kaeni nazo, alafu sisi muone jezi tutabadilishia wapi. Tutabadilisha katika uwanja hapo hapo. Alafu tupigwe faini, muangalie kama taka mtu madarakani hapo kiongozi. Ila mimi ninachowaambia na Yanga, hawa wametafuta yale waliofanya Zanzibar na sisi tutakuja kuyafanya. Hakuna cha mwenyeji hapa. Kule tulikuwa mwenyeji sisi. Uwanja umegeuka kwa kama wa kwao. Wanakoga tu. Wamekoga mpaka uchi kule shehe. Sijui na vizuri, wamekoga mpaka uchi na mtu ana yani mwili wake mweusi makalio yake. Amekoga kule.
Uwanja sio masiara shehe, sio masiara shehe.
Eh? Hamza Kilinge bwana.
Uwanja kule Zanzibar, Simba wamempeleka mtu wao na ni kiongozi pale, yupo pale, kakoga uchi, makalio meusi, anakoga uchi, anakoga dawa. Sasa sisi sio kwamba hatuwezi kukoga hizo dawa, tunakoga pale hadharani hapo, au tifua tifua, wapige faini waone. Tunaenda pale, yaani nakwambia shehe, wewe dabi utaiona yule mwana yule mundu hii shehe, hii shehe, hawa swala walifanya waliofanya kule hapa alindi mtu peke yake, tunaenda kuuana pale usiku, tunaruka nao pale.
Hii itakuwa ni hatari. Mnaruka nao.
Mimi nakwambia pale tunaruka nao wana Yanga, lazima tusimame kidete. Hii mechi hakuna cha kulala nyumbani usiku, twendeni pale wote tukafanya yote tunayojua, kila mtu akafanya yote pale kwa Mkapa pale, kama inachezeka kwa Mkapa shehe, siku hiyo pale utasikia mabomu na lindima. Tunaenda pale pale shehe, hakuna bwana Simba kuingia peke yake, hakuna nani kuingia peke yake. Na sisi si wageni, wao walivyotukoroga kule Zanzibar, na sisi tutakoroga ndonya hapo kwa Mkapa. Hii mwana wana Yanga hamna kulala.
Hii hamna kulala.
Anayeweza kuchukua bakuli, anayeweza kuchukua ndonya, anayeweza kuchukua bunju, anayeweza kuchukua kitu chochote kile ambacho kinachoona kwamba kitafaa kwenda pale, mradi Yanga apate matokeo hiyo siku hadharani. Wao waliroga hadharani na sisi tunaloga hadharani.
Du.
Walichokifanya wao hadharani na sisi tunaloga hadharani. Si wamechukua tayari watu wao kutoka Kongo, wamechukua waganga wao kutoka Kongo, wamechukua mganga kutoka Msumbiji, wamewaleta shehe. Sasa waganga wao waliowaleta kutoka Kongo, kutoka Msumbiji, kuwaleta hapa na wamepokelewa na mtu wenu yule. Sasa sikilizeni huo mziki pale, tutauana pale
Pale au utafanya kama ulichokifanya Kilinge.
shehe. Walichokifanya wao Zanzibar, sisi tutaenda kukifanya pale.
Kama yule mzee ulivyomshikilia, yani mzee Kilinge.
Nakwambia vipi, nilimshikilia mzee, nilimtoa nguvu mkubwa pale mechi ya kimataifa, na pale tutaenda pale shehe. Siku hiyo mwana Yanga asikae nyumbani, tunaenda kulinda wote uwanja wa Mkapa, tunalinda wote uwanja wa Mkapa.
Du.
Sasa waganga wenu mliochukua Kongo na Msumbiji mkaleta hapa tena ili wapate pale uhuru, hao tutawatoa nduki shehe, tutawasaka bako tubako, tutawasaka waganga wenu mliowaleta wale waliotoka Kongo na Msumbiji, wako wawili, tutawasaka bako tubako, tutawasaka kweli kweli, bako tubako, tutawatoa mule mule ndani mule.
Du. Du.
Muna mchezo wa kuwaficha mule ndani kwenye vile vyumba. Sasa tutawasaka bako tubako, tunaingia hapa, tunalinda wote uwanja siku hiyo shehe, uwanja siku hiyo shehe, tunalinda wote pale.
Du.
Wewe ukisikia nimetoka nundu usishangae. Siku hiyo ukisikia jicho hakuna nimepigwa, usishangae, tunalinda wote pale uwanja siku hiyo shehe, tunalinda wote.
Hamza Kilinge. Umepigwa.
Wao wamefanya sio, wamefanya uandazimu, kwani wao wana nani? Walichokifanya Zanzibar wao wana nani? Walichokifanya Zanzibar kile wao wana nani? Yaani mechi ya kwetu, yaani wamegeuza uwanja kwa kama wa kwao. Na sisi hii mechi ya kwao, kokote unakotaka kupeleka hii mechi shehe.
Nenda.
Hii mechi kokote unakotaka kupeleka shehe. Sisi yani tutatoa ndonya pale pale shehe. Yaani pale hatu mtu. Na mimi ninapata tahadhari, mmeleta waganga wenu hawa wawili, mmoja nani wa kiume wote, aliotoka Kongo wa kiume na aliotoka Msumbiji wa kiume. Pale awile mwana wile mundu. Pale pale mimi nakwambia siku hiyo ukisikia bwana MZEE wa Kilinge katoka macho au ana nundu, jua na mimi nilienda kwenye uwanja humo na mimi nimelinda vile vile, tutatoana pale kweli.
No, na umelinda.
Pale nakwambia ingii mtu, ingii Simba, ingii nani, tutakorogana pale pale.
Ewana, hayo ni maneno ya mzee Kilinge ambayo tumezungumza naye mawili matatu hasa kuelekea.